Mtazamaji tena kwenye Mwenge wa Lugha. Leo ningetaka kuangazia baadhi ya istilahi ambazo pia hutumia katika kila siku na hutumia kwa njia isiyofaa. Kwa mfano, neno dawa, wengi wetu husema madawa. Kwa mfano, utamsikia mtu akisema nimepewa madawa mengi hospitalini. Hilo ni kosa la kisarufi, husema nimepewa dawa nyingi hospitalini. Vile vile pia neno klabu na kilabu limekuwa ni tatanishi ingawa ni visawe. Klabu ni jina la kutohozwa, hivyo lipo katika ngeli ya EZ, na tunaporejelea neno hilo katika kuzungumza kwetu tutasema klabu ya Arsenali, lakini iwapo unarejelea kisawe chake unasema kilabu, ambapo kilabu ni jina la Kibantu, asili yake ni ya Kibantu, utasema kilabu cha Arsenali. Vile vile pia upo msamiati kliniki na kiliniki. Kliniki pia limetohozwa, hivyo kliniki lipo katika ngeli ya EZ, ilhali kiliniki pia ni nomino iliyo katika ngeli ya kivi kwa sababu asili yake ni ya Kibantu, hivyo utasema kwamba kliniki cha dawa, lakini ama kliniki cha watoto. Nikifikia hapo nitaweza kutamatisha nikiwatakia kila laheri.
Naam, ni harakati za kuhakikisha kwamba tunatumia lugha sanifu ya Kiswahili na vile vile tunajifunza maneno mapya ambayo yanajitokeza. Namwona Rebecca ana maswali na maoni kutoka kwa watazamaji kufikia sasa. Kabla sijarudi kwa wageni, Rebecca, wanauliza nini au wanasema nini?
Zubeda, asanti. Kuna hilo swali ambalo tulikuwa tumeuliza, unaunga mkono hatua ya shirika la reli kuwafurusha watu wanaoishi kando ya reli? Wakenya wametuma maoni yao. Nakumbuka hii ni KIOO cha Hoja, hiki ni KIOO cha Hoja, sauti ya mwananchi. Kwa hivyo maoni ambayo ninasoma hapa ni sauti ya mwananchi. Mmoja amesema why double standards? Kenya Railways na serikali imechukua mashamba yetu Mai Mahiu bila kuturiba kwa kutumia nguvu, na sehemu ya ardhi yao inawafurusha kwa nguvu. Je, haki yetu iko wapi? Wanasema watatulipa wakimaliza kujenga reli kwa mashamba yetu. Mwingine anasema kudestroy buildings za Wakenya si poa hivi, si poa. Mwingine anasema si ni afadhali kuwatafuta the actual fellows who grabbed the land in the first place. Mwingine anasema kama wamejenga kando ya reli na sio ndani ya ardhi ya reli, basi waachiwe. Kuna viongozi serikalini walio na hekari kadhaa, si wapeane hekari zingine kwa Wakenya wanaotaabika. Anaitwa Mgambo wa kutoka Mfangano Island. Mwingine anasema bomoa bomoa haijaonyesha sura ya taifa. Ubomozi wa Moi's Bridge umeleta hasara kubwa kwa wananchi wa Kenya. Huyo anaitwa Linus Isabwa kutoka kule Moi's Bridge. Mwingine anasema ufisadi umekita mizizi kaunti ya Mwingi, hasa Sorovea. Anaitwa Mchungaji Muvingo. Mwingine anasema msemaji wa serikali amesema ni mita 30 upande wote. Kipimo hiki ni kama futi 150. Si hii ni sehemu kubwa sana? Mwingine anasema kama ni mto inatakiwa kuwa mita ngapi kutoka kwa mto? Je, kama ni mto inatakiwa mita ngapi kutoka kwa mto? Mwingine anasema Bwana Oguna, je, hawa wamejenga walikuja hapo namna gani? Walipewa na nani? Tunajua wengi walipewa na administration. Anaitwa Alex kutoka Machakos. Haya ni maoni ya Wakenya. Mwingine anauliza, tafadhali, nikidhani maswali mengi yameelekezwa kwa msemaji wa serikali. Anauliza, please ask the government spokesman where else in the country will demolitions happen? Notice is very important. Anaitwa Wanaina James kutoka Nanyuki. Mwingine anasema kulipia maeneo tunayoishi na kulima, la sivyo tufurushwe ifikapo mwaka wa 2022. Imagine tumezaliwa tumekulia hapa, hatujui eneo lingine. Je, sisi nasi tutaponea wapi? Mwingine, kuna hilo swali lingine ambalo tulikuwa tumeuliza, je, unaunga mkono hatua ya shirika la reli kuwafurusha watu wanaoishi kando ya reli? Asilimia 44, hiyo ni 44 wanasema ndio, asilimia 40 wanasema la, asilimia 13 wanasema hainihusu na asilimia 4 wanasema hainihusu. Kwako Zubeda.
Kwa sababu ya muda, Bwana Kanali mstaafu, msemaji wa serikali, umesikia kauli ambazo zimetumwa na wananchi. Asilimia 44 wanasema ndio wanaunga mkono kutimuliwa kwa wale ambao wamevamia mashamba ya shirika la reli. Lakini tunapoangalia kile ambacho wengi wamekuwa wakisema, baadhi ya mashamba haya walipewa na waliokuwa katika serikali, viongozi wa serikali, na tunajua ni baadhi ya mambo ambayo huwa yanafanyika nyakati za uchaguzi. Kipindi cha uchaguzi kikikaribia, tunaona hatua kama hizi zikichukuliwa. Wengine walikuwa wamekodi, wengine labda walikuwa wameahidiwa kwamba mnaweza kuishi pale jinsi ambavyo ulituambia, na ikifika wakati ambapo tunataka kutumia mashamba haya tutawaondoa, itabidi muondoke ili tuweze kuyatumia. Lakini unapoangalia ile mikakati ambayo inatumiwa sasa hivi kuwafurusha, wengi wao wajui, wanasema hawajaambiwa wanapofurushwa pale waende wapi, ilhali hawakuingia pale kinyume cha sheria. Unadhani ni haki au kuna mipango gani ambayo imetolewa labda na serikali kuhakikisha kwamba wanasitiriwa baada ya kuondoka katika mashamba haya?
Niseme hivi dada Zubeda, ni kwamba hakuna nyakati ambazo serikali itatoa ama itachukua hatua yoyote kama jinsi inavyochukua kwa wakati huu bila kutoa ilani. Nimesema pale mwanzo kwamba ilani ilitolewa miaka miwili ambazo zimepita. Tunaongelea kuhusu miaka miwili baadaye. Serikali imekuwa na subira, imekuwa na huruma na inazidi kuwakumbusha wananchi kwa kila wakati, wakitumia taasisi za serikali za mtaa, yani kutumia local sub chief, kutumia county commissioners kuwaeleza wananchi kwamba muda unakaribia, jamani muondoke. Umesikia? Kwa hivyo serikali kwa ule moyo wa huruma imekuwa na subira kwa miaka miwili. Kwa kweli mtu yote ambaye umekuwa ukimiliki shamba yake amekupatia ilani ya miaka miwili ni mtu ambaye anakujali. Kwa hivyo ni kusema tu kwamba serikali haiwezi chukua hatua yoyote bila kutoa ilani yote kwa wananchi. Lakini pia nyinyi kama waandishi wa habari tunaomba tumejaribu kuwafundisha wananchi kwamba nyakati ambazo wamepewa ilani na serikali ama serikali imetoa masharti yote, ni kwamba ni vizuri waziheshimu, because kwa sababu kwamba wakati huo utakapofika serikali itachukua hatua. Lakini naomba pia nirejelee kitu ambacho ilisemekana hapo awali na mtu mmoja hapa kwenye jukwaa hii, ni kwamba itakuwaje kwamba wananchi wanaulizwa kwamba watii sheria na hali serikali haitii sheria. Mimi nitajibu hivi kwamba tayari wale wakazi wa Muhoroni kulingana na tamko la koti ni kwamba warudi pale na waweze kujenga, na serikali imetii hiyo. Kwa hivyo serikali pia inatii sheria. Hakuna nyakati ambazo koti imetoa uamuzi na serikali ikapuuza. Manake ili kwamba kwa sababu sisi ni nchi ambayo inatawaliwa kwa msingi wa sheria, lazima tutii sheria. Lakini pia tunaomba wananchi pia waweze kutii sheria.
Hali tunapoangalia ndio wanaambiwa waondoke, lakini swali ambalo linaibuka ni je, waondoke waende wapi? Wengi wao waliwekwa pale na wakuu wa serikali, waliwekwa pale na viongozi wa kisiasa na kadhalika.
Sikiliza,
Waondoke waende wapi? Wanapewa mahali mbadala pa kwenda.
ndio tunasema hivi dada Zubeda, nyakati ambazo unapopewa sehemu kwa mazungumzo tu kwamba mwende muishi pale, lakini tutakapoitaka muondoke. Lakini sasa kuondolewa sio kwa ile kwa njia ya kurupuka tu, wanaondolewa kwa njia baada ya kupewa muda ya miaka miwili. Miaka miwili imetosha wao waende watafute sehemu mbadala ya kuweza kwenda nyakati ambazo serikali inachukua umiliki wa ile shamba. Serikali imekuwa na huruma miaka miwili yote.
Kwa hivyo hawakuna fidia ambayo itatoka kutoka kwa serikali.
Hakuna fidia kwa kweli ambao watapewa, kwa sababu mwanzo kuwa pale ilikuwa ni sio kisheria halisi. Manake hakuna barua yoyote ya kusema kwamba tumeketi hapa, tumekuwa hapa kwa kipindi cha miaka fulani, kulingana na tamko la sheria ambao ndio hii hapa. Hakuna kitu chochote. Na wale ambao wako na barua fulani ambao walipewa na Kenya Railways, ilikuwa ni wakati ni ile tunasema contract ama MOU ya muda mfupi, hivi kwamba nyakati ambazo Kenya Railways inataka shamba ile itachukua bila masharti yote. Wanafahamu wote. Kwa hivyo naomba tu kwamba hata mnaposema na wao waulize.
Kwake wakili, kwa haraka haraka tukimaliza, wakili Peter Kiriba ambaye ni mwakilishi wao kotini, ulichosikia kutoka kwa msemaji wa serikali, je, mpango wenu ni upi? Ndio kuna ile kesi yenu ambayo itasikilizwa tarehe 17 mwezi Machi. Mpango ni upi kuhusiana na kuondolewa kwa hawa ambao wako katika maeneo haya ambayo mnayawakilisha sasa hivi?
Ni vyema pia tuanze kwa kuelimisha wazungumzaji ambao wako na sisi hapa na kusema kuwa katiba yetu katika article 2 Inatupa mwongozo kuwa sheria ambazo zimedomesticatiwa, yani international law, zinafanya kuwa part of the local law. Na jambo ambalo ningependa kuzingatia na kumkumbusha kanali ni kuwa kuna mikakati ambayo inaitwa eviction guidelines ambayo ndio imetolewa na Jumuiya ya Mataifa ambayo ndio United Nations, na hiyo pia ni baadhi ya sheria za Kenya ambayo inasema kuwa kuna mikakati ambayo lazima ifuatwe iwapo kuwafurusha watu hakuwezi kuwa avoided. Na jambo ambalo tunasema ni kuwa ni sawa waliwapa notice, lakini lazima wangewapa njia mbadala, na sisi tutahakikisha kuwa haki za watu ambao wasio na watetezi hazitokiukwa na serikali hii, na pia kuweka a good example to the future governments, kueleza kuwa watu ambao ni maskini pia ni Wakenya na lazima pia haki zao zipewe heshima na zitiliwe mkazo inavyofaa.
Naam. Naam, kwa haraka dakika moja hivi Peter, daktari wakili kunradhi, wakili Peter Njagi, ukiwa pale ulitaja pia kuhusu hii mikakati ya kuwaondoa watu kama hawa ambao wanadaiwa kuvamia ardhi za serikali. Wao kama watu ambao wameishi pale pale ndio wanajua kuwa nyumbani wanalao, wanachao katika swala kama hili ambalo linafanyika, na ni sheria kama gani ambayo inalinda serikali wakati ardhi ya umma inavamiwa kinyume cha sheria? Kwa ufupi sana naomba.
Asante sana Zubeda kwa hilo swali. Ya kwanza, serikali iko na haki ya kutumia shamba lao vile mtu binafsi ama vile kampuni pia inatambulika katika kisheria ya kwamba iko na haki. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe ya kwamba tusibague upande mmoja kwa sababu fikra zetu maybe tuna ako na nguvu kuliko mwingine. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe kwamba wote wako na haki sawia ya kumiliki shamba katika Kenya hii na kuweza kuitumia ile shamba kwa jinsi wapendavyo. Kwa mujibu wa mtu ambaye ameingia shamba la mwenyewe, aidha iliyo ni shamba la mtu binafsi ama la kihuduma ama ya kampuni ama ya sheria, huyo mtu tunamuita trespasser, manake hana haki ya kuwa pale, na ni mtu ambaye pia anakiuka haki za ule mwingine za haki zake za kuweza kukua na kumiliki na kufurahia lile shamba lake na jasho lake. Na kuna njia ambazo zinaweza angaliwa. Ya kwanza, kuna jambo ambazo zinaitwa kama alternative dispute resolution, kama vile mediation, kwa sababu jinsi mambo yalivyo, tunaishi katika jamii na ni vizuri serikali na pia wale ambao wako kwa lile shamba waelewe vile tunaweza kuchukua hawa wawili waweze kuelewana katika njia ya kuweza katika makabiliano. Jinsi ya kuwalipa wale fidia. Fidia inalipwa wakati ambapo ni serikali inachukua shamba la mtu binafsi ama shamba ambalo limetambulika katika Article 61 kama private land. Kwa mfano, wanaweza kuwa wataka kujenga shule hapo, lazima wakulipie fidia. Lakini kama shamba halikuwa lako na umeingia pale katika lile shamba, basi hauna kitu ambacho unaweza sema unafaa kulipwa, manake katika ab initio, yani kwa mwanzilio lile shamba halikuwa lako. Na
Asante sana Bwana Kanali, kwa sekunde 30 zile zilizobakia, je, kwamba watu kwa maelfu wanavamia mashamba ambayo yanadaiwa kuwa ya umma ama ya serikali kwa maelfu ni jambo ambalo linawatia wasiwasi. Tumefika hapo katika tatizo hilo vipi? Ni kwamba tumekuwa wengi? Ni kwamba hatufuati sheria? Ni kwamba tatizo haswa liko wapi? Kwamba kuna maelfu ya watu ambao hawana makao hivi kuwabidi kuingia katika ardhi za umma? Kwa ufupi.
Kile kilichoko ni kwamba nafasi za kazi zimekuwa ni ndogo, na ndio sababu serikali inaweka miradi za kuweza kuhakikisha kwamba nafasi za kazi zimepanuka ili kwamba kila mmoja aweze kupata kazi na wale ambao hawana shamba waweze kununua mashamba yao. Kwa hivyo kile ambacho tunaona ni kwa sasa ni kwa sababu nafasi za kazi ni chache. Nyakati ambazo tutakapofungua nafasi za kazi na kila mmoja atapata kazi ama apate kitu cha kufanya, basi na tutanunua shamba kwa wale ambao hawana. Lakini pia ningependa kuongezea tu kwamba shughuli hii imefanywa kwa msingi wa sheria, wakizingatia haki za binadamu. Hakuna nyakati ambazo nguvu ya kupindukia imetumika, hakuna nyakati ambazo mali ya mtu imeharibika ambao kiholela holela. Kwa hivyo pia naomba tu kama waandishi wa habari kwamba nyakati ambazo mnapoongea na wananchi mwaelimisheni, ili kwamba na wao pia waajibike, kwa sababu tunaongelea swala la kutowajibika.
Kwa hivyo kila mmoja lazima awajibike ili kuweza na sisi pia kusaidia serikali kutekeleza majukumu yake.
Shukran sana. Ni Kanali mstaafu Cyrus Oguna ambaye ni msemaji wa serikali. Vile vile tumekuwa naye Peter Njagi ambaye ni wakili wa masuala ya ardhi, na pia tumekuwa naye Peter Kiriba Kariuki ambaye ni meneja wa mipango kuhusu makao na ardhi katika shirika la Haki Jamii, ambaye anawakilisha walioathirika katika kesi ambayo tutakuwa tukiifuatilia tarehe 17 mwezi Machi kujua mwelekeo wa mahakama utakuwa vipi. Kwa niaba ya wote waliofaulisha kipindi hiki, Dan Mburu na Ugutu wakiwa Kisumu, mwanahabari mwenzangu Rebecca akiwa mtaa wa Kibra, Mark, Beryl na wote walioshiriki kutoka hapa studioni, wapiga picha, wanasa sauti, mafundi wa mitambo, kila mmoja nasema asante sana kwa kufaulisha kipindi cha leo. Natumai kwamba mtazamaji umeweza kuelimika. Tukutane kesho Mungu akitujalia, na kutakia usiku mwema. Kwa heri.